Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ikhwani fillah, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu au Muislamu hafaa ajiulize kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku katika ibada mpaka miguu yake ikafura, ili mwanadamu ajiangalie hali yake yeye na mafungamano yake yeye na Allahu Rabbul Alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku anaamka kuswali mpaka miguu yake inafura. Lau utajaribu kuangalia sababu zinazompelekea katika yeye kufanya ibada kama hii, utakuja kuelewa kitu kimoja muhimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikipata, nayo ni ladhatul ibada wa ta'amul ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifahamu uzito wa ibada, ameifahamu utamu wa ile ibada, kuwa anapoingia katika ibada ulimwengu wote unakuwa nje, mazito yake yote yanakuwa mepesi. Anajiangalia yeye anazungumza na nani? Anazungumza na Allahu Rabbul Alamin, Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu Muislamu katika ibada aifahamu ladha ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamuona mzee mtu mzima baina al-maghrib wal-isha yuko msikitini ameshika msahafu wake wasoma. Kwani yeye hautaki ulimwengu? Kwani yeye hataki kuangalia TV? Kwani yeye hataki anasa za dunia? Lakini amefahamu ladhatul ibada, utamu wa ibada, kuwa yale anayoyapata ndani ya msikiti nje ya msikiti hayawezi kuyapata. Akafahamu kuwa kule kusoma Qur'an, kuzungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuyaelewa yale Mola wake ameyasema, yanamletea faraja katika maisha yake. Huyu ataipata tamu ya imani, na huyu amefahamu tamu ya imani. Lakini tukijiuliza sababu kubwa inayompelekea Muislamu kuipata hiyo ladha ya ibada, walillahi alhamd, kuna watu katika salafu saleh miaka 40 hawajawahi kukosa salatul jamaa. Na si kukosa tu salatul jamaa, baadhi yao miaka 40 mwadhini haujawahi kuadhiniwa yeye akawa nje. Hawa watu wameelewa, hawafukuzwi wala hawasukumi kufanya ibada, moyo wao ni laini katika kumkubali Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sababu zinazopelekea haya, an yastahdhira al-abd anna hadhihi al-ibada la tudhi'u wala tafna, ni mwanadamu atambue kwa hii ibada unayoifanya haipotei wala haiendi bure. Ibada unaosimama nayo ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea faradhi, la yudhi', haipotei, wala yafna, na wala haiendi bure, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sawfa yujzik, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa.
Fahadhi alibada la tudhi'u wala tafna kama tafna kunuzu dunya wa amwaluha, kama vile mali ya dunia inavyopotea na kama vile hazina za dunia zinavyopotea, lakini amal, matendo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hayapotei. Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali ni sampuli tatu: ma akalta fa afnaita, ni mali ulokula ukaimaliza. Wama labista fa ablaita, na kile ulichokivaa kikachakaa, na kilichobakia ukamwachia Allah subhanahu wa ta'ala kutoa sadaqat. Wama siwa dhalik, na ikiwa hukutumia mali kwa sampuli tatu, hukula, hukuvaa na wala hukutoa sadaka, fatarikul linnas, utawachia watu wapate kurithi. Lakini isipokuwa amal, Allahu Rabbul Alamin atakulipa. Sikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwambia siku ya Kiyama, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Waonaje? Qiyamul layl umesimama nayo, saum ukasimama nayo, Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaisoma, ukatenga wakati kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukatenga wakati kusikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatenga wakati kusimama usiku. Allah subhanahu wa ta'ala wasifu waja wake, tatajafa junubuhum anil malaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mbavu zao zimeepukana na kitanda. Kitanda kizuri unacho, air condition nzuri uko nayo, chakula kizuri umekula, kila aina starehe uko nayo, sofa set iko pale, majlis iko pale, lakini ukasema hapana, mimi lazima nisimame usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwomba Allah nini? Je, unamwomba Allah mali? Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu gani? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana hofu yale matendo yao walioyatenda, wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala asije akawaadhibu. Zile taksir katika ibadat, katika mapungufu ya ibada zako, unakuwa na hofu Allah subhanahu wa ta'ala atazikubali ama hazikubali. Kadhalika mwanadamu ana tamaa juu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Hii Allah subhanahu wa ta'ala ni furaha iliyoje. Mtume sallallahu alaihi wasallam yarwi an rabbi tabaraka wa ta'ala, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allahu rabbul alamin amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi nitawalipa. Angalia fakhri ya Allah subhanahu wa ta'ala kukulipa wewe. Hii ndio mwanadamu afa alete fikra zake anapofanya ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asiangalie muamala na wanadamu, asiangalie nani yuko pale mbele, asiangalie ubavuni nani, lakini aangalie kuwa hii ibada ninayofanya la tudhi'u wala tafna, ibada hii ninayoifanya haipotei, Mola subhanahu wa ta'ala atanilipa. Jambo la pili, ikhwani fillah, katika asbab za ladha ya ibada, an tastahdhira al-abd anna hadhihi al-ibada allati taqumu biha inma hiya ta'atu Allahi wa ibtigha'a mardatihi wa anna hadhihi al-ibada yuhibbuha Allahu wa yarda anhu.
Kuwa mwanadamu akifanya ibada atambue hii ibada anayoifanya Mola ameridhia, Mola amekuamrisha nayo, Mola akutakia kheri yeye, Mola akutakia kheri wewe. Ibada hii Mola ameipenda. Kwa ukifanya ibada umeridhika. Ndio hadithi ya Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka ta'amul iman, huyo ameionja tamu ya iman. Mtu gani? Man radhiya billahi rabban, yule aliyeridhia Mola wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil islami dinan, na akaridhia kwa Uislamu ni dini yake, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasula, na akaridhia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Ukiridhika na haya, basi tamu ya ibada utaionja, kwa kuwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Hadith aliyopokea Imam al-Bukhari min hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, man aada li waliyan fakad adhantuhu lilharb, yoyote atakayemfanya uadui kipenzi changu mimi Allah Rabbul Alamin nimemtangazia vita. Vipi utakuwa waliyu Allah isipokuwa unamwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu mwanadamu atajikurubisha nacho kwa Allahu Rabbul Alamin zaidi ya kile Mola amekifaradhisha. Leo tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahu Rabbul Alamin ametufaradhisha sisi saum, la budda an nasum, lazima tufunge. Hii ni kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola ametufaradhishia kuswali, tuswali. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupenda. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu, na hatoacha muda kujikaribisha kwangu, kujikaribisha kwa Allahu Rabbul Alamin bin nawafil, na kwa amali za sunna, hatta uhibbuhu, mpaka Allah akakupenda. Qiyamul layli si lazima, lakini ukaswali. Umechoka kutafuta riziki yako ya halali mchana, umechoka, lakini wajua ni fursa haitaregea tena, ukasimama. Lakini ukijikaribisha kwa Allah bin nawafil, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Thamarati ya nini? Thamarat Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda utapata nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bih, haya masikizi Allah atayajalia wayasikia yale Mola anayoyaridhia. Upuzi, upumbavu na ujinga hutakuwa na muda nao. Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia masikizi yako wayasikia mema peke yake. Leo ni wangapi wanaishi na majirani ambao kwamba wacheza muziki wala haifadhi nyimbo hata moja, kichwa chake kinahifadhi durus na Quran. Tayari Allahu Rabbul Alamin ashajalia masikizi yale yasikia maneno yake. Wakadhalika basaru, macho yake yataangalia pale ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakaoangalia. Hii ni katika fadhila ya mwanadamu kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Ikhwani fillah, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujikaribishe kwa Allah na tuswali na tufanye ibada ili tupate ladha ya ibada. Mtume akiswali swali ndefu sana, lakini hachoki, yuko radhi. Kwa nini? Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mema. Moja katika masalafu salih wasema, lau wataulizwa waliomo kwenye makaburi mwatamani nini? Wengine wakasema watatamani siku moja katika Ramadhani, siku moja peke yake, afunge siku moja Kwa sababu ashaona malipo yako vipi. Mwingine atatamani qiyamul layl. Salafu salih wafa, wako kwenye sakaratul maut, walia. Ma yubkik, kitu gani cha kuliza wewe? Waililia dunia, walilia stara za dunia. Akasema la, mimi nalia nikienda kwenye maisha barzakh, hakuna tena kusoma Qur'an, hakuna tena vikao vya dhikri, hakuna tena vikao vya kuswali. Hapo peke yake ndo chaniliza mimi. Hum salafu salih, hawa waliyafahamu tamu na ladha ya kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku tamu kama hii, tumwabudu yeye ili atulipe na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wameambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha kana lakum jazaan wa inna hadha yaqulu subhanahu inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.